Bwana hata nimerudi sasa, sikia panafanya nani hapa? Fanya mazingira hapo ni kande kande, maana da nitoka huko hata siwezi nikapambana vizuri. Haya. Madusko yako haya hapa. Wala hapo kanunue mchele. Sawa. Yako madusko hiyo hapo hiyo. Angalia unaweza katoa kitu hapo. Watu wenyewe nimekuta wauni huko. Wananunua vitu wanalialia.
Kwa hiyo mume wangu zile simu mbili, simu zilikuwa kabisa zinaonekana mpya mpya ndio umeuza 3,000. Kwa hiyo mume wangu 3,000 hapa, mbona haitoshi?
Ah, wewe hapo angalia. Wewe hapo cha kuangalia hapo nini? Toa kitu tu hapo. Hali shilingi ngapi? Kwani pesa shilingi ngapi? Sijui ndonya na nini 1200.
Yaani hapa mume wangu sichokijua kilo moja 2,500. Tena ukienda kwa yule mama Alima yule ndo hehe 2,800, nabakia 200. Tunafanyia nini hapo mboga yenyewe bado?
Sasa sikia wewe hapo fanya hivi. Maji tumesema tayari hapo nikanda haya. Chukua nani hapo, chukua maji hayo. Nikande kande mmea hapa, mimi hata sielewi sawa. Ah, chini yenyewe haitoki. Ah. Ah. Haya, chukua maji sasa mke wangu nikande. Ah.
Haya mume wangu. Ndio nikachukue maji. Pole basi.
Mkono. Mkono hata kwa napiga mkono tu yani. Ah, hizi dawa zangu hizi. Siku moja kutoka kwenye chumba kimoja hiki. Nikikaa na wewe ndio maumivu yanakuja. Ila nikiwa mtaani. Ah. Si kwa nini? Mkono unajikaza tu kulia nje kutafuta. Ah. Nilikuwa napiga huu mkono.
Pole basi. Pole basi mume wangu, ila muda mwingine mambo yako mume wangu ukomaje. Mume wangu, maana kuna siku hapo utakuja una mkono.
Ah, mkono wapi? Sikia, anzia hapa juu hapa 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 hapa. Shuka chini huko.
Cheki angalia. Au dada anaupigaga mwingi, mimi namkubaliki. Sasa mbona wazo na tabasamu? Mimi nipo busy hapa kuonyesha vitu vizuri, wewe unawaza, unawaza nini shoga yangu?
Yaani nakwambia nilikuwa mbali hapa hata. Nilikuwa najua nipo ulimwengu fulani hivi. Hivi dogo wangu, nikuulize kitu kimoja.
Ashapata.
Kwenye maisha yako, yani labda ushawahi kumpenda mtu?
Kupenda?
Unajua nini? Unakumbuka ile siku ile jana ambavyo ulikaa hapa mpaka wakagonga hodi ukanilazimisha mimi nikafungua mlango?
Mm.
Siku ile nilikuwa nimekudanganya. Siku ile ilikuwa sio mtu ataka.
Kupenda kivipi labda?
I mean that ushawahi kutokea kumpenda yani mwanaume, yani ukamkutana tu na mwanaume barabarani huko labda ukavutiwa naye.
Ndiyo. Lakini hapana.
Alikuja ni mdada mweusi alafu mrefu. Alikuja kukutafuta wewe.
Nilikuwa najua tu si kitu. Yaani uongee kitu cha ukweli. Sasa kwa nini ulifanya hivyo?
Kwa sababu wewe jana ulishinda kuamka kwenda kufungua mlango kaza kunituma mimi. Uliona kabisa nina kazi. Lakini wewe ukanifanya kielele chako ukanituma. Maana nikakudanganya.
Kwani mimi na wewe nani mdogo humu ndani?
Wewe ndo mdogo, majukumu kama hayo inabidi ufanye wewe. Ulimfukuza Juliet kwa mambo yako ya visa visa hayo. Hayupo. Unajua na kazi zake za kufungua mageti hayo, kupika pika kunini. Hata unanishindisha na njaa tu ndani. Kuna muda ambako na misi tu mama yangu.
Kwani wewe hujui kupika wewe kichichi kichani?
Yaani nimetokea kumpenda mkaka mmoja hivi. Nikutana naye usiku barabarani. Yaani yule mkaka ana kila sifa ya kuitwa mwanaume.
Dada, ina maana Raja una mpango naye kabisa? Ndio maana naona anakupenda, anakujali.
Usianze kunitibua sasa hivi. Nimekuja kurefresh mind hapo. Kwa hiyo unavyoanza kunitajia watu wako wa ajabu hao, yaani sitaki kusikia kabisa. Ukitaka kututibuana, endelea kunitajia hivyo vitu vyako vya ajabu.
Haya sawa, ila na mimi kuna mtu nampenda ila nashindwa kumueleza.
Hebu achana kwanza na hizo topic maana ushaanza kunitibua hapo. Umenitibua kabisa, umenitibua. Mpigie dereva atufuate tuondoke.
Moyo kwangu mama, nateseka mimi.
Hem, njoo kwanza mwanangu. Sikitu, mpokee mgeni. Ehe, nini babangu? Eh?
Mama, mbona yule Sikitu yule nitoka mliondoka.
Nini baba? Eh.
Ana kazi ya kununisha tu mandazi humu ndani apiki. Alafu Juliet sasa alimfanyia nini Juliet naye ameondoka. Mimi na njaa. Kama jana ile akapika maharage ugali mbichi.
Haya, basi mwanangu basi. Basi mwanangu basi, basi. Nyamaza mwanangu, nimerudi eh. Umesikia? Eh, nimerudi mwanangu, nyamaza.
Halo? Salama salama. Tuko hapa Fulujinsi Hotel, njoo tufuate chap chap. Aya, sawa, usichelewe basi. Aya. Hello? Ah, poa safi. Ah, kashafika. Tuondoke.
Wewe Sikitu. Mbona hujapeleka hilo begi chumbani, una shida gani?
Siri hapa begi jamani. Kusema hapa begi hapa nikiliweka kwamba taiba wakati tupo wote hapa sebuleni. Ah, kazi zingine bana. Natuma tuma.
Hivi umelelewa chooni au? Maana kama yule dada unajibizana naye kama mtoto mwenzako vile. Huna hata haya, mshipa wa shingo kushtuki. Kaka, kwa malingo gani yenyewe unayo? Afu mtu mwenyewe unaonekana mshamba mshamba tu dadangu. Afu na kuangalia. Zeze, naomba nipelekee hilo begi chumba changu cha kwenda kulala.
We dada koma. Sikujui, hunijui. Kwa kila mtu afuate kilichomleta humu ndani. Tena tafadhali nakuomba, hunijui nilikotoka, sikujui ulikotoka. Kila mtu afuate njia zake. Begi lako hili hapo, una miguu na uko ibeba begi lako kapeleke chumbani. Mambo ya kutumana tumana mara nyoko nyoko. Tena naomba tusifuatiliane. Kila mtu ashike nini? Njia zake. Wewe niangalie kama unijui na sisi unijui vizuri wewe.
Bana pua hiyo bwana. We vipi?
Eh, bana, kila mtu akae kimya hapa.
Dada kujishaua kuniharibia tu siku.
Eti nyoko nyoko.
Yaani nafika leo unaanza kuleta kimdomo. Hebu kwenda.
Eh, bana wewe.
Hebu tena kimdomo chako kwenda huko, mgeni unashindwa kumpokea.
Tusiharibiana siku. Kwenda huko tena.
Dada una hata stara wewe.
Kapike kule.
Hebu nikakupigia weka nani? Wewe sijui una shida gani kukaa kwa watu ndio kutia mapepo. Dada vipi wewe? Huna stara kweli? Hawajakulea, hawajakufunza. Dada sikia.
Basi njoo nifunze.
Hey!
Njoo nifunze.
Hey!
Sishiki namba nyingine.
Haya basi basi basi.
Utajua mwenyewe.
Ehe, kulikoni?
Namba za kuhesabu shuleni.
Wewe vipi?
Si huyu mdogo wako kazi tu kuninanilia hapa.
Nini? Wewe unajua ni nani yangu?
Sijui.
Wewe Sikitu. Kwanza una matatizo?
Ndio nimetoka Burundi, nimetoka Burundi.
Una matatizo? Sikitu nimekushindwa, urudi kwenu kwa mama yako kijijini, sikutaki ndani kwangu. Kwanza umesababisha mwanangu kwa hali ile. Nilimwacha na hali.
Ni muongo.
Ni muongo nini?
Unapika, anakula kila kitu ni muandalia kwamba yeye ana mikono.
Kwanza wewe unaponijibu mimi tunafanana.
Ah, wewe umezidi na wewe.
Tunalingana. Nimezidi. Una
Nipige naonekana na dharau hiyo, litie makofi ya nguvu.
Ati nini hapa?
Piga! Piga hilo. Lione kwanza uondoke uende kwenu.
kwenda kwenu. Nenda kwenu, umemkondesha mwanangu.
Nenda kwenu wewe, nenda kwenu.
Umechemsha maji kama kunyonyolea kuku wa mke wangu.
Yaani unaiba afu unaogopa maji ya moto. Hii
Maji gani umechemsha?
Jikaze nawe basi.
Fanya taratibu basi.
Haya basi.
Maji ya kunyonyolea ng'ombe nini haya?
Basi akakufundisha uizi kafu.
Kama kukandwa, kama kukandwa ndo hivi.
Mwangu jikaze mwe.
Ai. Sikia mke wangu, sikia. Ai. Amia hapa hapa, kwenye goti hapa hapa nipiga yale. Ai.
Na kweli pamevimba.
Ai. Ai. Huu ni basi, huu ni huu. Ai.
Hapa mume wangu mimi nilichokiona upumzike tu.
Hapa nipumzike kweli.
Baadaye tena tutaendelea na mambo leo ya kukandana.
Sikia, ile hela si unayo. Kafosi basi huko nje.
Sawa mume wangu, haya.
Napumzika zangu hapa.
Haya, fanya upumzike.
Njoo nitengenezee na mtu huko juu. Kichwa kiko chini.
Hapo mume wangu sasa. Ngoja tu nikanunue chochote kitu huko nje.
Angalia hapo, rudi na nyama hata kilo 2 hapo.
Mume wangu nawe.
Hela nyingi hizo.